Hatimaye nimekutana na mwalimu ambaye anahusika na masuala ya ngumi. Huyu ni mstaafu wa jeshi, lakini mkononi bado zipo kweli kweli, si mwingine tunamfahamu kwa majina Mzee. Salamu alaikum bwana, heshima yako sana bwana.
Alaikum salam. Asante sana.
Mimi nakufahamu vizuri sana, lakini mtazamaji wangu pale angependa kufahamu kwa majina yako, lakini pia cheo chako kwa ujumla.
Mimi ni mstaafu Meja Changarawe, ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi na utafiti ya Shirikisho la Ngumi la Taifa, na pia ni mwenyekiti wa chama cha ngumi mkoa wa Mwanza, ni mwenyekiti wa chama cha ngumi wilaya ya Nyamagana, Nyamagana District Boxing Association.
Yeah. Ndio. Okay. Nyamagana. Ndio.
Lakini hapa tupo kwenye klabu ya Max Gym.
Ndio.
Max Gym ipo na inaongozwa na Mr. Ignas na mke wake Mama Max, anaitwa Michelle Mzungu.
Okay. Okay.
Mimi nawashukuru hao watu kwa sababu wanatusaidia kupromote nini boxing katika mchezo mkoa wa Mwanza.
Yeah.
Hii ni mechi ya pili. Mechi ya kwanza ilichezewa Bambino. Ile pambano waliliita King of the Ring, na hili wameita Valentine Warriors, kwamba siku ya wapendanao. Sasa tuliwahi kufanya katika hayo mapambano. Safari tumekwenda mbali zaidi, tumewaalika watu kutoka Uganda. Kuna maboksa 6 watakuja kutoka Uganda, tuseme timu ya watu 10 kutoka Uganda, alafu kuna maboksa 4 kutoka Kagera, alafu kuna maboksa 4 kutoka Tabora na maboksa 12 wa Mwanza. Kwa hiyo hapa utakuwa ni mpambano mkali utafanyika pale bwalo la jeshi la Nyegezi.
Okay.
Tarehe 14 mwezi huu wa pili, moto unawaka pale.
Sawa sawa. Kisa cha kuja kuwatembelea hapa ni jambo moja tu. Tumezoea kuona timu za mpira zikiwa na mechi kama hivyo wanaingia kambini. Ina maana na nyinyi watu wa ngumi hii ndio kama kambi yenu vile, ndio mmeweka kambi hapa kuhakikisha kwamba ngumi zinapikwa hapa na kuja kupigwa moja kwa moja.
Ni kweli watu wako kambini. Ni nasema kwenda nyumbani, kambi ya kwenda nyumbani na kurudi, lakini watu wanajua kwamba mchezo huu ni wa muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wamejiandaa, yani tuseme kuanzia mwezi uliopita tumekuwa na programu nzuri, watu wana condition, watu wanafanya skills, watu wakijua kwamba kuna mechi itahusisha nchi mbili, Waganda na Watanzania, na tena Watanzania kwa Watanzania, mkoa kwa mkoa watakaobaki.
Okay. Na Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo uwezo wa huyu mama, yeye amesema mimi nitaweza kuwalipia watu 6, mabondia 6 kutoka Uganda.
Kutoka Uganda, yeah.
Kwa hiyo tunasema ni sawa mama, anatusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo na hawa vijana, mimi nasema kila mtu ajiandae, awe serious, kwa sababu mtu nyumbani hutakiwi kupigwa. Unaona, inatakiwa upige vitasa vya kweli kweli, nyumbani sio upigwe. Na ndio maana tunasema tunajiandaa kweli kweli, watu waje bwalo la jeshi pale Nyegezi, watu waje, kwa sababu tarehe 14 kweli ni moto. Mimi najua vitasa vipo, tunafanya training.
Ngumi zitapigwa.
Waganda ni wazuri, Waganda ni
Waganda wanasifika sana kwa boxing.
kwa ufundi. Si unajua wenzetu wale wao mashuleni UMISETA wanacheza, UMISHIMUTA wanacheza ngumi, hawajafanya kama sisi. Lakini kwa hiyo utakuta wote vijana wao wanajua nini ngumi, na wana maprofessional wengi nje.
Okay. Wanacheza ngumi. Okay.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mpira, ngumi zitakazochezwa ni za kiwango cha juu sana.
Okay.
Wajua Waganda, sisi tunachotrain tunatrain nguvu.
Nguvu. Okay.
Sasa kama wakizitu wakizidi ufundi, tutazidi nguvu.
Sasa ukitazama hapa kwa ujumla palipo ndani, maandalizi ambayo tunaona watu kama hivi tunaona kuna baadhi wanapigana ngumi hapa ama wanapiga simu inaita nini hiyo? Namuona anapali pale, si ndio?
Padi. Wanapiga padi.
Wanapiga pali hivyo taratibu, lakini kuna huko wengine wananyanyua vyuma nini, wengine wanaruka kwenye vyuma. Haswa tunachokitafuta hapa nje ya nguvu ni nini kingine?
Michezo yote duniani ina sehemu kuu ngapi?
Ndio.
Conditioning, stamina kwa ujumla na ufundi, skills. Sawa.
Okay, okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa Siku ukitaka kupanga wajenge misuli ya mabega na mikono wanajenga. Ukitaka wajenge miguu wanajenga. Ukitaka wajenge torso mwili wanajenga.
Mwili. Okay.
Kwa hiyo programu hapa inaendelea. Wakimaliza wanalainisha na padi na nini.
Okay.
Siku ya ufundi ufundi. Sasa kwa mfano kama hapa vijana wakumbuka, kwa mfano kwangu mimi leo kule vijana walikuwa ni ufundi. Condition ilikuwa jana. Na hapa gym hii sasa hapa wanachanganya. Kuna vifaa vyote vipo ambavyo vinahitajika. Kama hapa padi zipo, gloves zipo, heavy weights zipo,
Ndani ya gym. Okay. Ndio. Okay.
vya kufanya sit ups zote zipo.
Hizo zote.
Kwa hiyo wamejitahidi sana.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema wanafanya weight training, wanachanganya na mazoezi ya viungo, coordination, wanachanganya vyote wanafanya. Alafu na sparring, unaona hapa sehemu hii nzuri ni kwa sababu ya sparring.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akipata punch akienda chini haina shida.
Okay.
Sio apigwe chini, apigwe punch alafu apigwe na simenti chini.
Okay.
Kwa hiyo hapa pako vizuri.
Kwa hiyo ni jukwaa tosha hili.
Kwa hiyo hili ni jukwaa tosha.
Okay.
Mara nyingine tulifanya sparring hapa. Tulifanya sparring kwa kuchagua watu wa kutaka kucheza. Tulishafanya sparring hapa mwezi uliopita, na tulifanya sparring kwa kutaka kufanya advertise.
Okay.
Yes. Hii ndio padi.
Padio.
Yes. Ta ta.
Babu, na mimi nasijua bwana, usione hivi, na mimi nipo vizuri kweli kweli. Bwana, mmoja kati ya watu ambao watahusika siku hiyo kupigana ni huyu hapa, yuko hapa pembeni yangu.
Naitwa Soti Mdudu.
Kama atatuambia kama yeye ni bondia ama vipi, lakini kubwa zaidi iliyoniweka hapa ni kuhakikisha kwamba tunazungumza mabondia wanapata wakati gani mzuri wa kutrain na wao. Tunaona mabondia wengi nasikia huyu amekata pumzi bwana jukwani, ama huyu hana tena uwezo wa kupiga ngumi. Leo tutafahamu mengi kutoka kwao. Hii ndio dimba la kati. Leo tumeamua kuingia mtaani na tumekuja kwenye gym hii inaitwa Max Gym kuja kuangalia nini wanachokitenda huku. Tunakusogea mpaka ulipo, tutakusogezea haya yote ambayo tuko nayo. Naam, bwana, tukufahamu kwa majina kwanza.
Bwana, kwanza kwa majina halisi naitwa Soti Mdudu. Mdudu ni AKA yangu ya mchezo ngumi, kwamba naitwa Mdudu sababu mdudu bwana unatambaa popote, hata nyoka unaitwa mdudu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ya uzuri wangu na uchezaji wangu nikaitwa Mdudu, kwamba huwa na uwezo wa kupanda popote, kwenye kilo yoyote napanda, kilo ndogo, kilo kubwa napanda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niko vizuri kwenye ngumi, na niseme tu kwamba kwa ujio wenu baada ya kufika Max Gym hapa, sisi tunawapokea na tumefurahi sana.
Mimi naogopa sana kusikia mtu anatamani kucheza mchezo wa ngumi, mchezo ambao una hatari nyingi kweli kweli, lakini wewe umeamua kucheza mchezo wa ngumi. Nini kwanza kilichokupeleka mpaka uamue kucheza mchezo wa ngumi?
Mchezo ngumi ni mchezo kama michezo mingine.
Ndio.
Sio kwamba unaogopa, hata ukicheza mpira unaweza ukapata injury ya mguu. Kwa hiyo ngumi ni kama michezo mingine vile vile, ngumi tumeifanya kama kazi saizi, sehemu kubwa kwamba ngumi saizi imekuwa ni kazi.
Okay. Okay.
Yes.
Ushapigana mapambano mangapi mpaka sasa?
Nishapigana mapambano kama 10, 12.
Kati ya hayo?
Kati ya hayo nimeshinda mapambano 7, mengine nimetoka draw.
Okay.
Yes.
Kwa sababu umeshinda, kuna ushindi wa aina nyingi. Ushindi gani uliopata wewe?
Asilimia kubwa nina KO 7.
KO.
KO.
KO maana yake mtazamaji wangu anaweza asijue KO ni nini.
Yani KO yani ile wakisema tu box wakiruhusu, ya unampiga mtu anaanguka hawezi kuendelea tena.
Ndio KO.
Ndio KO hiyo.
Ile pa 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 kafleti.
Yani dakika haishi wala sekunde.
Ndio KO.
Ndio KO hiyo inaitwa KO.
Yule ambaye anasogea sogea kidogo kama raundi 6 basi unapiga kwenye raundi ya 4.
Hiyo sasa tunasema hizo, tuseme kwamba zile ni point, mtu anashinda kwa point.
Au ni point hizo ziko pale.
Kwamba amescore kwa point fulani.
Lakini kwa mwingine unaona raundi ya 4 unampa bomba anaondoka chini moja kwa moja. Na hiyo tunaweza kuhesabu kama KO.
Hiyo ndio tunaweza tukahesabu ni KO kwa sababu hajaendelea na pambano.
Napambana.
Maana round walizoziweka kama ni round 6 8 hajazimaliza. Kwa hiyo anahesabu KO.
Tunaona kuna mapambano yanakuja hapa. Mimi nimekuja hapa kwa shughuli moja leo. Kuja kuzungumza na nyinyi. Tuna na pambano linakuja tarehe 18 na mpo wa ulingoni mnacheza.
Ndio.
Wewe umepanga kucheza na nani? Kuna Waganda, kuna Watanzania. Unacheza na nani?
Mimi nacheza na Mganda ambaye ni Meshak Shadrack. Kwa hiyo niseme tu kwamba aje vizuri. Aje vizuri.
Uzito gani huo?
Uzito 75.
75.
Yes, aje vizuri. Hii ndio Mwanza. Ubongo mambo mengi. Lazima tutampokea tu. Anavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Sema mtu mkubwa atishwi nyau.
Ushamchunguza vizuri?
Sina sababu ya kumchunguza kwa sababu mimi ni mdudu. Mdudu ukitaka kupandilia ukuchunguze unapanda tu.
Kama huyu hapa tulikuwa naye.
Yani unapanda tu.
Bwana anaitwa Mdudu, huyu bondia anaitwa Mdudu, lakini jina lake ni Meshak kama ulivyosema, lakini Soti, yes, Soti, jina lake kwa Soti.
Jina langu naitwa Soti. Yes.
Na bahati nzuri zaidi yeye anapigana na mgeni kutoka jirani zetu Uganda, lakini anasema amejipanga vizuri. Mimi nitakuwa mmoja kati ya mashuhuda ambao nitakuja kushuhudia hili pambano. Hiki anachozungumza kinaendana na uhalisia, inakuwaje? Natamani ifike sana hiyo siku tuone Mdudu ana uwezo wa kusimama. Waganda wanasifika sana kwa kama mpira utasema fiziki yao iko vizuri kweli kweli. Wewe uogopi hiyo?
Mimi narudi kwenye silabasi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uwezo tunao na uwezo wa kuwapiga tunao.
Huyu ni mwalimu wa ngumi anaitwa NASSORO Dimoso. Sio bwana, msije kanisubiri njiani. Bwana, bado tuendelee kuzungumza na mabondia hapa, na sasa hivi tupo na bondia mwingine tutafahamu kwa jina, hatatuambia yeye anaitwa nani, alafu uzito gani anapigana. Karibu tukufahamu ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Rajabu, ukipenda niite tu Nako.
Nako.
Yeah. Ila kwa majina yangu naitwa Rajabu Adamu.
Rajabu nani? Rajabu Adamu. Msukuma
Hapana. Mtu wa Kagera.
Kagera.
Yeah.
Kutoka Kagera mpaka Mwanza.
Yeah.
Okay, uzito gani unapigana?
68.
60 68.
68. Ndio.
Tunataka kumsikiliza hapa bondia mwenzako Mdudu anasema yeye amejipanga vizuri, lakini mazoezi yanaendelea. Hebu tuambie kwanza, kwanza hizi gloves zinakuwa na uzito maalum?
Amna, uzito wake sijawahi kuupima, lakini ukizoea unaona tu kawaida.
Kwa hiyo uzito wako unakuwa nao huwezi kupigana na mtu mwenye kilo 78.
Hapana.
Haitakiwi.
Haitakiwi.
Kwa hiyo unataka kupigana na mtu chini hapo ama juu hapa hapo ulipopigana?
Yaani bondia atakayekuja kupigana na mimi akishuka kama nikiwa ni kilo 2 au 3, akipanda apande kilo 2 au 3. Ina maana kama na 68 natakiwa nicheze na 67, 66 mwisho 5, 9 mwisho 5.
Okay.
Unaona? Kama amenizidi basi ni 69 mwisho.
Okay. Rajabu, kuangalia au kutazama bado kijana kweli kweli, lakini umeingia mchezo wa ngumi.
Ndio. Sawa sawa.
Ni mchezo huyu, hatusemi kwamba mapigano, huu ni mchezo. Wengi wanaogopa. Kitu cha kuogopa sana kwenye ngumi ni kipi?
Cha kuogopa kwenye ngumi ni kupigwa.
Kupigwa.
Yeah.
Wao ukipigwa biashara yako imekwisha.
Imeisha.
Ushawahi kupigana nao ukashinda mapambano yako kadhaa?
Na pambano moja ambayo nimeshinda.
Kati ya mapambano mangapi umepigana?
Moja tu hilo hilo. Yaani niseme mimi bado ni amateur.
Bado.
Ndio chipukizi yani.
Okay.
Lakini pambano ambalo najua ambalo nimeshinda ni moja.
Okay.
Ina maana hii ringi inapanda ya pili.
Okay.
Yeah.
Kwa pambano la kwanza ukashinda.
Yeah.
Umeshinda na kwa aina gani?
Kwa KO.
KO.
Yeah.
Bondia kutoka wapi ulimpa?
Tabora.
Tabora.
Yeah.
Naambiwa kuna ndani ya gym hii hapa mmeandaa pambano.
Ndio.
Unapigana na nani? Tanzania ama Mganda kama walivyosema mwenzako?
Hapana, ni mtu kutoka Tabora.
Tabora.
Yeah.
Boli cha kwa Mnyamwezi kule kule.
Yeah, kule kule.
Unawaonea sana.
Hivyo hivyo mimi nawapiga.
Zungumza nao hapa moja kwa moja.
Aisee, kwa majina naitwa Rajabu Adamu. Ni bondia ambaye chipukizi, tuseme amateur. Awali yote nipende kumshukuru madam kwa kuandaa hili pambano, kwa sababu mkoa wetu huu mkoa wa Mwanza mchezo wa ngumi bado uko chini sana.
Bado tunaendelea hapa kuzungumza na mabondia kama unavyoona nyuma yangu, tunaendelea na mambo yao, lakini kuna ujumbe umeandikwa don't complain, enjoy the pain.
Sawa.
Kwa hiyo iko hapa taratibu kabisa, moja kati ya ujumbe ambao umepatikana ndani ya gym hili la Max Gym, na tunazungumza mambo mengi kweli kweli.
Ah,
Mimi nimefurahi leo kufika hapa, moja kati ya mchezo ambao una mashabiki wengi sana hapa kwetu Tanzania, na pembeni yangu nina bondia mwingine tutamfahamu vizuri, lakini kwa nyepesi nyepesi nilizopata, huyu bondia yeye anatoka kwenye familia ya ngumi fulani hivi. Ni nani, familia gani hiyo? Tutakuja kuifahamu kiundani kwa kweli. Anatokea nchi gani? Basi tuko naye hapa. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
shwari kabisa kama kawa.
Shwari ndugu yangu. Naona unatweta jasho, mazoezi yalivyokuiva, maandalizi ya pambano hilo.
Ya, eh,
Kabla ya kufahamu yote hayo, umepigana mapambano mangapi mpaka sasa?
nimejiandaa vizuri, nimepigana mapambano matano ya
Matano. Na yote umeshinda.
na draw mbili, nimeshinda kwa pointi moja, mawili nimeshinda kwa KO.
Mawili umeshinda kwa KO.
Ya,
Hongera bwana.
asante.
Mtazamaji wangu anataka kufahamu wewe unaitwa nani kwa majina yako? Karibu.
Mimi naitwa Malulu Gideon.
Malulu?
Gideon.
Familia yule mpiga ngumi wa zamani Malulu.
Ya, ndio.
Kwa ngumi bado anatembea kwenye familia hiyo.
Ngumi ipo, ngumi bado inatembea mpaka sasa hivi, kilo 67 mpaka 69.
Unapigana uzito gani wewe? Kilo 67 mpaka 69.
69. Ya,
I say hizo kilo kubwa kweli kweli hizo.
Hongera sana bwana.
Asante.
Sawa, tuambie maandalizi yanaendeleaje na wewe kupitia mazoezi yako unafanya na chini ya kocha wako meja mstaafu Changalawe.
Mazoezi yanaendelea vizuri, pia tumejiandaa vizuri. Mpaka sasa hivi tunaelekea mwishoni, tunaenda kumalizia malizia tu mazoezi. Kwa ujumla tumejiandaa vizuri.
Nimeambiwa kuna mabondia wanakuja wageni kuja kucheza kwenye mashindano kwenye ringi inayokuja hivi karibuni. Wewe unacheza na nani?
Yeah. Cheza na bondia kutoka Uganda anaitwa Rwanga.
Anaitwa?
Rwanga.
Unamfahamu vizuri?
Simfahamu vizuri kwa ujumla.
Sasa endapo unakutana na bondia kama huyo umfahamu vizuri, mazoezi yako unayafanyaje? Kwa sababu unapigana na mtu umfahamu, kumbe anakaja anakuja kajitu kabonge kama Dimoso hivi, inakuwaje sasa?
Kulingana na walimu wangu nilionao na waamini na kazi niliweza kuifanya. Sisi tunasubiri bondia yote tu analetwa, tunaweza kufanya kazi bila shida yoyote.
Okay.
Bondia atakutana naye ulingoni, tamsoma raundi ya kwanza kama kawaida atapigwa tu.
Okay. Malulu unapopanda pale ulingoni pale, bondia yule pale, cha kwanza unachokitazama ni nini?
Mimi ninachokitazama pale, kwanza mpinzani ninapoingiaga pale huwa namuonaga mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo huwa nikiingia pale mimi natafuta ushindi tu.
Okay.
Sinaga mambo mengi.
Kwa hiyo unatazama wewe yule pale wa kawaida tu, mimi
Yeah. Yeah.
pambano gani ukikaa kila kukaa unasema pambano lile ushindi niliupata, lakini nilifight kwa kweli kupata ushindi.
Pambano langu la tatu katika pambano yote ndio pambano niliyokutana na pambano gumu. Ilikuwa na changamoto sana. Nilijitahidi kwa uwezo wangu ndipo nilipoweza kupata draw pale. Pia na jina langu liliweza kutoka siku hiyo hiyo.
Okay. Okay.
Pia ni pambano nilikumbuka sana katika maisha yangu, sitolisahau.
Eh. Okay.
Na pia huwa natamani sana kuletewa hata bondia wagumu wa namna hiyo ili tuweze kuwapiga twende mbele.
Eh.
Hapa hamna kupoteza, ni ushindi tu.
Bwana Malulu anakuambia hapa hakuna cha kupoteza, ni ushindi tu. Yeye anatamani wale mabondia wale wagumu ili aweze kupigana asonge mbele, hakuna cha kupoteza. Unatafuta nini bwana? Mpaka wanasema hakuna cha kupoteza, unatafuta ushindi tu. Nini unachokitaka, ndoto zako labda kubwa?
Mimi ninachoamini katika mchezo wa ngumi ndio naweza kusaidia maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Mimi nikushukuru sana bwana. Uendelee na mazoezi kidogo hapa. Twende mazoezi.
Poa poa.
Tulia, mimi ni kocha Changalawe. Mimi ni Dimoso bwana. Msije kanisubiria hapo mkasubiri nje mambo yakaenda tofauti. Bwana mimi nakushukuru sana. Mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Poa poa.
Endelea kufanya mazoezi, kapigana kule.
Poa.